Kuna aina nyingi sana ya sadaka ambazo unaweza ukazitoa, na baada ya kutoa unaweza ukajikuta kwamba maisha yako yamebadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka, wametoa sadaka kwa dini zao, kwa imani zao, lakini baadaye wanajikuta kwamba hawaoni matokeo ya ile sadaka ambayo wanayoitoa. Sadaka ni nini? Naamini ya kwamba kwa umri wako unaelewa sadaka ni nini, unafahamu sadaka ni kitu gani, na lengo la kutoa sadaka, lazima ufahamu kwamba sadaka ndiyo mlango pekee ambao unaotengeneza mafanikio ya mtu. Yaani sadaka ambayo unaitoa leo inaweza ikafanyika baraka kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa jamii yako na watu wengine wanaokuzunguka kwa ujumla. Sasa la msingi ni nini? Kabla haujatoa sadaka yako, kuna vitu ambavyo lazima ujiulize kwenye akili yako kwamba hapa napotoa sadaka ni sehemu sahihi? Huyu nayempa sadaka yangu mimi ni mtu sahihi? Sasa watu wengi wamejikuta kwamba umetoa sadaka kwa miaka mingi lakini hauoni mabadiliko, kwa sababu inawezekana mahala ambapo unapotoa sadaka sio sahihi. Inawezekana mahala ambapo unapotoa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, inawezekana ikawa sio sehemu sahihi, kwa sababu kama ingekuwa ni sehemu sahihi, maana ni kwamba ungeweza kuona matokeo au majibu ya kila ambacho unachokifanya pale. Kwa hiyo kabla haujatoa sadaka yako, hakikisha unaiuliza nafsi yako kwamba mahali hapa napotoa sadaka ni sehemu sahihi. Ukiona kwamba unatoa sadaka kwa muda mrefu sana lakini maisha yako hayabadiliki, ni vizuri kubadilisha madhabahu. Ni vizuri kubadilisha mtu anayepokea sadaka yako. Watu wengi wameshindwa kubarikiwa kwa sababu sio kwamba hawatoi, wanatoa, lakini wanakotolea sio sehemu sahihi. Matokeo yake maisha yao yanabaki vile vile, hakuna kinachobadilika. Nikusihi, endapo wewe mtoaji wa sadaka, tafakari sana endapo sadaka yako unaikoitoa au mahala ambapo unapoiweka kama ni sehemu sahihi. Ukiona maisha yako yabadiliki na sadaka unatoa, maana ni kwamba sadaka yako unaitoa mahala ambapo sio sahihi. Ukitoa sadaka mahala ambapo ni sahihi, kuna vitu kwenye maisha yako vinabadilika. Kuna hali mbaya inaondoka, kuna magonjwa yanaondoka, kuna shida zinaondoka, kuna tabu zinaondoka, kuna mateso yanaondoka, kuna milango ya baraka inafunguka, kuna nyota zako ambazo zinakuwa zimeibiwa zinarejeshwa. Kwa nini? Umetoa sadaka mahali ambapo ni sahihi. Sasa kama sadaka yako unaitoa na magonjwa kwako hayaishi, shida kwako haziishi, mateso hayaishi, kupigwa na mume hakuishi, maana ni kwamba sadaka yako unaitolea mahali ambapo sio sahihi. Kaa chini, tafakari. Mimi sina mengi zaidi, ni ushauri wangu tu kwamba ubadilishe mazingira. Mungu akubariki sana. Yeah.